Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Na akatufundisha baadhi ya siri zake ambazo kataka wanadamu wazijue. Na ndo tunaona safari ya Miiraj alipopelekwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zikapatikana siri nyingi sana, na ndo maana Mwenyezi Mungu akasifu imani ya kwanza, alladhina yu'minuna bil ghaibi. Hii ndo imani ya kweli. Hii shahada mbili, shahada mbili unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, lazima ipatikane imani inayotambulikana alladhina yu'minuna bil ghaibi, ile ya wale ambao walioamini mambo yaliyofichikana. La sivyo hapo hapana shahada. Asiyetaka kuamini ghaibu, shahada mbili hana, ametoka kwenye Uislamu. Kwa hiyo Uislamu umesimamia kuingia kwake, kubakia kwake, kuendelea na Uislamu mpaka mtu akafa na huu Uislamu. Lazima imani ya ghaibu ndiyo imani teule aliyoteua Allah Subhanahu wa Ta'ala, imani ya ghaibu. Na hakuna ibada ambayo haihitaji imani ya ghaibu. Tizama swala, unatakiwa uone, uhisi kwamba unaongea na Mwenyezi Mungu kisawasawa, panataka ghaibu. Funga panataka ghaibu. Kuoa panataka ghaibu. Utaona kuoa sinajimalizia matamanio tu, bado panataka ghaibu ndani ya kuoa. Ndoa ile inataka ghaibu. Kwa nini? Ukubali kwamba unapoishi ndani ya kindoa pana malipo, si kwamba kuoa tu na kuzaa na kupata nini mashekshek. I love you, I love you my sweet, I love you my darling, ukaona ndo umemaliza. Thawabu je ziko wapi? Itakuwa basi bora mtu angechukua tu TV. Kama mtu anaoa hapati thawabu, basi angejigongea tu maneno ya vijana, maana itakugonga wahuni wakubwa nyezi namna itakugonga. Kugonga maskhara we. Yaani wanafanya maskhara hii zinaa ita na mgonga. Tena na wanawake mafisadi washazoea. Anamtafuta, anampigia simu, alo uko wapi? Njoo mgonge. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani lishakuwa sugu jana jike. Ungekuja ukangonga kidogo. Ngoja ije gari kugonge, kama kugonga utamu. Ala, maneno gani haya? Na ndio maana ajali zinakuwa nyingi. Zinaa kuita kugonga. Sasa tunagongwa na magari sasa. Ndio. Tunagongwa na magari sasa. Kwa mambo ya kugonga gonga. Mambo machafu mnazungumza kugonga. Tena jamaa jisifu nimemgonga kweli kweli. Taka masihara mimi. Mungu anakuambia anakutayarishia gari na wewe lije likugonge. Kama raha. Ni mambo ambayo ni maneno ya kiufisadi. Sasa tuangalie kwenye jambo ambalo Mwenyezi Mungu kaficha. Na ndio maana mwanadamu tunapoficha huwa tunayaficha mabaya. Tunaficha mambo ambayo Mwenyezi Mungu yeye anayajua. Tunaficha mambo. Mwenyezi Mungu anasema wallahu alimun bidhati suduri, Mwenyezi Mungu anayajua yalikuwemo ndani ya vifua vyetu na tumeyaficha, lakini mwanadamu anajua. Unaona hapa Mwenyezi Mungu aleta ilmu, mwanadamu mwenyewe anakuwa anajua na Mwenyezi Mungu anajua, lakini malaika hajui tulioyaficha kwenye vifua mpaka utakapotenda.
Inna alaikum lahafidhin, hakika nyinyi mnao wahifadhi wawili, walinzi wawili, kiraman katibin, upande wa kulia na kushoto, yaalamuna ma tafalun, wanayajua mnayoyafanya, lakini hawayajui tuliyoyaweka ndani ya vifua ambayo hatujafanya. Malaika hilo hajui, kapewa elimu ya
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.